Tuulizane, tumeshindwa kazi ya kusimamia usalama ndani ya wilaya yetu? Tumeshindwa? Tumeshindwa? Mbona huku mmeshindwa eh? Tumeshindwa? Minne mitano kwenye kata za Mianzini, Kilungule, Chamazi ambazo kuna matukio yametokea. RPC unaweza kawa ndio ni matukio tunaweza tukaona kidogo sio makubwa ukifananisha na wenzetu, lakini lazima tupeane tahadhari. Mtu akiibiwa hata kijiko kwetu sisi ni chanzo cha kujitafakari. Imekuwaje huyu mtu ameibiwa kijiko? Imekuwaje huyu mtu amevamiwa? Sasa kwa sababu haya masuala yanagusa moja kwa moja ustawi wa jamii zetu, wananchi ambao wametupa sisi dhamana ya kuwaongoza na kuwasimamia, ni lazima tujitafakari, kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Likifika kwenye suala la usalama, tunalichukulia kwa uzito wake. Ndio maana nilitangulia kuuliza, tumeshindwa kazi? Mmesema wenyewe hatujashindwa. Lakini kwa nini tunasikia vuguvugu la haya matukio? Kuna mahali lazima tujitafakari, kwa sababu haya masuala kwanza hayahitaji maneno mengi, yanahitaji vitendo mengi. Vitendo vyetu lazima viwe na kishindo. Mimi sitokubali leo hii Temeke iwe na sifa ya uhalifu. Katika hilo sitoangalia Austin, wewe tunafahamiana, ndugu yangu pale wa Mtoni tunajuana. Kama unashiriki kwa namna moja ama nyingine, tutakula sahani moja na wewe. Kuna nyakati za kuvumiliana, ya kuendekeza undugu na kufahamiana, lakini kuna nyakati hatuwezi kuchekeana. Tukichekeana, mwisho wa siku itakuwa ni fedhea na aibu, kwa sababu sifa ikiwa mbaya ya Temeke, watakaoulizwa ni sisi viongozi. Sasa mimi nishukuru, ndani ya siku mbili tumekamata si chini ya wahalifu 100 ambao kwa namna moja ama nyingine kupitia jeshi letu la polisi na mainspekta wa kata na baadhi ya watendaji wanashukiwa kujishughulisha na shughuli hizi. Tumepiga makofi, lakini lazima tujitafakari. Hizo ni siku mbili. Tena huku Chang'ombe nadhani 30 na ngapi? Jana peke yake 37 vijana tumekamata. Mbagala 45. Pengine wengine hawa ni wadogo zetu. Uongo uongo. Majirani. Sasa tunaweza tukajiuliza masuala ya malezi, makuzi, lakini hiyo nadhani ni jambo la siku nyingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.